Allahu Akbar.
Assalamu alaikum na karibuni katika taarifa yetu ya habari kutoka hapa Kalela Online TV. Leo ikiwa ni siku adhimu ya Ijumaa ambapo waumini wa dini ya Kiislamu maeneo mbalimbali wameungana kuswali swala ya Idi. Wakati jamii ikisherehekea kwa namna tofauti, kamera ya Kalela Online TV imepiga kambi katika kituo cha A'rafa, kituo ambacho kinajishughulisha na kulelea watoto mayatima kikiwa chini ya uongozi wake Bi Zena. Hali ya hapa imetawaliwa na takbira za Idi zilizopambwa na nyuso za tabasamu kutoka kwa watoto hawa ambao wamepata wasaa wa kutekeleza ibada ya swala ya Idi hapa hapa kituoni, ikifuatiwa na hutuba maalumu iliyosisitiza upendo, mshikamano na umuhimu wa kuwajali wasiojiweza. Akizungumza kwa uchache mbele ya kamera yetu akiwa amezungukwa na watoto hao, mkuu wa kituo hicho Bi Zena amewashukuru wote wanaoendelea kutoa faraja kwa watoto hao na kuelezea furaha yake kuona watoto mayatima wakisherehekea sikukuu kama watoto wengine.
Kituo hiki cha A'rafa, kituo ambacho kinajihusisha na malezi ya watoto mayatima. Kama tunavyoona watoto wangu leo wamependeza kweli kweli. Alhamdulillah, namshukuru Mungu kwa wale wote ambao wamenipa support ya kuwapendezesha watoto hawa.
Hiyo ndiyo hali halisi kutoka hapa kituo cha A'rafa. Ni matumaini yetu kuwa moyo huu wa upendo utaendelea hata baada ya msimu huu wa sikukuu. Kutoka Kalela Online TV, mimi ni Ilhamu Shafii.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.
Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd.
صفوفكم. Stawu sufufakum, tunyoshe safu. Sogea mbele kidogo. Nyoke vizuri. Sogea mbele kidogo. Stawu sufufakum, aqimu sufufakum. Allahu akbar. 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 Alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أحبة الكرام، أيها الناس عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuwezesha kufunga mwezi mzima, mwezi wa Ramadhani, na akatuwezesha kusimama qiyamul laili, na pia tukatoa tena zakatul fitri, na leo tukakusanyika katika viwanja hivi vitukufu kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Allah, salatul Eid. Kwa haya yote si kwa mapenzi yetu sisi, bal ni mapenzi yake Allah tabaraka wa taala. Hatuna budi wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala bifi'li ma amara Allah bihi wajtinabi ma naha anhu wa zajar. Ni lazima, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyafanya yale ambayo ametuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na pia kujiepusha na kujikataza na yale ambayo ameyakataza Allah na mtume wake na wakakemea. Hiyo ndiyo shukurani kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii aliyetupatia. Ndugu zangu katika imani, leo ni mwezi mosi Shawwal. Baada ya kumaliza mfungo wa Ramadhani ndio tunatekeleza ibada ya Idi kama ilivyokuwa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ama hutuba yetu, ukumbusho wetu kwa muda huu kwa uchache, tutakumbushana kuhusiana na mada inayosema madha baada Ramadhan, nini kinatakiwa au kinatakiwa tukifanye baada ya kuisha mfungo wa Ramadhani. Kinachoendelea ni kitu gani kwa Waislamu sisi? Madha baada Ramadhan, nini kinaendelea? Nini tunatakiwa tukifanye baada ya kumaliza mfungo wa Ramadhani? Ndiyo mada yetu kwa ufupi. Ndugu zangu katika imani, kitu ambacho tunatakiwa sisi tukifanye baada ya kuisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni hii namba moja. Yaqulu Maulana tabaraka wa taala, anasema Allah mtukufu ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mliamini, mmeandikiwa, mmefaradhishiwa juu yenu funga ya Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama iliyofaradhishwa kwa waliyepita kabla yenu, la'allakum tattaqun, lengo na makusudio ili tupate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo namba moja, tunatakiwa sisi Waislamu wafungaji, yani tuendelee kuwa na ucha Mungu hata nje ya Ramadhani. Ndiyo lengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndiyo lengo ya semina ya mwezi wa Ramadhani. Waislamu waendelee kuwa na uchamungu wao waliokuwa nayo ndani mwezi wa Ramadhani, sio baada ya kuisha Ramadhani ndo tukayafungulia yale ambayo tuliyasahau au tuliyaacha, ndo tukaweka sasa mbele, mwezi wa Ramadhani umekwisha, tukarudi katika hali zetu. Hapana, tuendelee na uchamungu tuliokuwa nao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, imepokelewa hadithi kutoka kwa Umama Asudi ibn Ajlan Al-Bahili radhiyallahu anhu qala, huyu sahaba anasema ya kwamba sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yakhtubu fi hajjati alwada, ya kwamba anasema huyu sahaba ya kwamba nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama akitoa hutuba katika viwanja vile fi hajjati alwada, katika ile hija ya kuaga Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo Mtume alikuwa anaongea na ulimwengu mzima, alikuwa anasema haya maneno. Faqala, Mtume alisema kuambia walimwengu, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu enyi watu, wasallu khamsakum, na swalini swala zenu tano. Yani mwezi mtukufu wa Ramadhani, wale ambao walikuwa hawaswali tulikuwa tunaswali nao msikitini. Wale ambao walikuwa hawana desturi ya kufunga hata sunna, mwezi wa Ramadhani walifunga, tulikuwa tunaswali nao msikitini. Hata wale ambao walikuwa ni wazembe, walikuwa hawatoi, vile vile katika mwezi mtukufu wa Ramadhani walikuwa wanatoa. Wasallu khamsakum, na swalini swala zenu tano. Lakini wasumu shaharakum, na fungeni mwezi wenu mtukufu wa Ramadhani kama tuliofunga hapa. Na akasema waaddu zakata amwalikum, na vile vile tekelezeni, toeni zaka kwa kutumia mali zenu. Hii ibada ya zaka pia Waislamu sisi tumejisahaulisha, yani tumeiacha ibada ya zaka. Wana watu waliokuwa na mali nyingi tu, imefikia kiwango cha kutolea zaka, lakini wao wanajihesabia hawahusiki. Hapana, ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hija yake ya mwisho kabisa aliwaambia Waislamu duniani, waaddu zakata amwalikum, ukiwepo na wewe toa zaka kwa kutumia mali zako. Na akasema wa atiu umaraakum, na vile vile waatiini viongozi wenu, wale waongozeni muwasikilize katika mambo ya khairat, katika mambo ya khairi, kwa sababu la ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, hakuna ruhusa ya kumtii kiumbe katika mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Viongozi wenu watakapowaamrisheni mambo ya kheri, atiuhum, waatiini viongozi. Sisi ni lazima kwetu kuwatii viongozi wetu. Na akasema tadkhulul jannata rabbikum, mtaingie katika pepo ya Mola wenu. Wewe tukiyatekeleza haya aliyosema Mtume katika hajjatul wada, yani ametuahidi sisi Allah subhanahu wa ta'ala kuingia katika rehema zake. Wal hadithu rawahu Tirmidhi. Ikhwani fillah, ndugu zangu katika imani, rahila dhaifu alkarim, Ramadhani au mgeni wetu mtukufu ameshaondoka. Maana yake Ramadhani imeshakwisha. Kwa wale ambao watajaliwa mwakani tena, sio leo au kesho, hii ni mwakani tena, atakayejaliwa kuidiriki tena Ramadhani nyingine. Kwa hiyo huyu mgeni mtukufu tayari ameshaondoka, ambaye ni Ramadhani. Lakini akasema wanqadat layalihi aljamila, na vile vile imekatika yale masiku yake mazuri matukufu. Yani Ramadhani masiku yake ni matukufu alafu ni mazuri. Kwa hiyo haya masiku ya Ramadhani hatuna nayo tena, yameshaondoka. Na akasema lakinna saumu la yantahi, lakini funga bado haijaisha. Saumu, funga bado zipo. Kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, kufunga siku tatu katika kila mwezi, kufunga masiku meupe, funga bado zipo. Haina maana kuisha kwa Ramadhani ya kwamba funga basi mpaka Ramadhani nyingine hamna. Kwa hiyo tuendelee na kufunga ibada za kufunga ibada za sunna. Lakini akasema wal Qur'ani lam yarhila, na Qur'ani vile vile haijaondoka, bado ipo. Maana yake watu waendelee kusoma Qur'ani, watu wajifunze kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal masajidu lam tughlaqu, na misikiti bado haijafungwa, iko wazi muda wote, dakika zozote watu waingie misikitini kufanya ibada, kutekeleza ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haina maana kwa kuwa Ramadhani imeisha, tarawehe tumeshaifunga hamna tena, basi watu wakakata mguu kuingia katika misikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado misikiti iko wazi, watu waingie katika misikiti. Wal istijabatu lan tatawaqaf, na vile vile majibu, yani kujibiwa dua za waja Bado mlango huu uko wazi. Maana yake ni kwamba watu waendelee kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hata nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu tuendelee kufanya hizi ibada na Allah Subhanahu wa Ta'ala ataziitikia hizi ibada zetu. Ndugu zangu katika imani, wal ajri lan yanqati'u, na vile vile malipo hayajakatika bado. Kwa hiyo maana yake ukifanya ibada yoyote tegemea malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba utakuja kulipwa siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, qala ta'ala, anasema Allah mtukufu, waabudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Anasema Allah, mwabudu Mola wako mpaka utakapokufikia kifo. Ibada haiwi ya siku moja, ibada ni ya muda wote. Kwa hiyo fanya ibada mpaka unakukuta umauti. Ndugu zangu katika imani, baada Ramadhan, baada ya kwisha ibada ya Ramadhan, kun rabbaniya, kuwa mtu wa Mungu, uwe muda wote unajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usimuache Allah tu katika mwezi wa Ramadhani, usimwabudu Allah ndani ya mwezi wa Ramadhani tu, hata nje ya mwezi wa Ramadhani. Kun rabbaniya, yani kuwa mtu wa Mungu, mtu wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala takun ramadhaniya, na wala usiwe mtu wa kuabudu mwezi wa Ramadhani. Maana yake ukiwa unaabudu mwezi wa Ramadhani, maana yake wewe unaabudu mwezi wa Ramadhani tu. Kwa hiyo Ramadhani imeisha, lakini bado ibada zinaendelea, unatakiwa bado uendelee na kufanya ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala takun ramadhania, na wala usiwe mtu wa kuabudu tu Ramadhani. Farabbu Ramadhani, huu Mola wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, huwa rabbu kullu shuhuri, ni ndiyo Mola wa kila miezi yote iliyobakia. Kwa hiyo mwezi wa Rajabu, mwezi gani, Mola wake ni Allah, hata huu mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo maana yake ukifanya ibada tu mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, kwa hiyo maana yake unajua, kwa mfano kama ni Ramadhani iko katika mwezi wa Ramadhani, au Mungu yupo katika mwezi wa Ramadhani, hata miezi mingine ni miezi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fadawami ala taatihi, basi unatakiwa udumu katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tantaksi, wala usiwe mtu wa kuzembea zembea kufanya ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema libna Amri, akimwambia huyu Ibn Amri radhiyallahu anhuma, anasema ya Abdallah, ewe mja wa Allah wewe, la takun mithla fulani, usiwe mfano wa fulani. Huyu mtu kana yaqumu laila, alikuwa anasimama usiku kufanya ibada zake, fataraka qiyami laili, na akaacha kabisa kufanya ibada za usiku. Kwa hiyo Mtume alikuwa anatoa mfano, usiwe kama fulani, kwa sababu huyu fulani alikuwa na desturi ya kusimama usiku, lakini fataraka qiyami laili, akaacha kabisa hii desturi na kawaida ya kusimama usiku. Ndugu zangu katika imani, dawimi ala siyami thalathati ayami min kulli shahri, basi kinachohitajika kwa Muislamu, dumu katika kufunga siku tatu kwa kila mwezi. Hizo ni ibada za funga za sunna. Kila mwezi funga siku tatu, ayyam min kulli shahri. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Abi Hurairah anasema ausani khalili sallallahu alaihi wasallam, amenihusia mimi kipenzi changu Mtume sallallahu alaihi wasallam bi thalathi, kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, siyami thalathati ayami min kulli shahri, yani kufunga siku tatu kila mwezi. Amenihusia Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hivyo. Lakini warakatai dhuha, na vile vile amenihusia kuswali raka mbili katika muda wa dhuha, salatu dhuha. Na akasema wa an autira kabla an anama, lakini amenihusia mimi kipenzi changu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali salatul witri kabla sijalala. Kwa hiyo hizi ni ibada ambazo tunatakiwa sisi tuziendeleze, tuendelee nazo hizi ibada. Ndugu zangu katika imani, Jambo lingine, la tansa, usisahau ndugu zangu, usisahau ndugu yangu katika imani, an tajbara ma waqa'a laka min, yani kuyazibaziba au kuzibaziba mianya, kuzibaziba makosa katika yale ambayo yametokea, mina naqasi watakasir, kutokana na mapungufu yaliyojitokeza katika ibada ya funga ya mwezi wa Ramadhani. Usisahau kuzibaziba mipenyo ili mianya ile mapungufu tuliyokuwa nayo katika mwezi wa Ramadhani, usisahau kuyazibaziba yale mapungufu. Anasema fa'an Abi Ayyuba radhiyallahu anhu qala, kutokana na hadithi iliyopokelewa na Abi Ayyub al-Ansari, huyo amesema man sama Ramadhana, yeyote atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, thumma atba'ahu sita min Shawwali, kisha akafuatilizia kufunga siku sita za mwezi wa mfungo mosi wote uliokuwa nao, anasema kana kasiyami dahri, sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima thawabu zake. Kwa hiyo maana yake baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa vile vile tuendelee na kufunga siku sita za mwezi wa mfungo mosi tuliokuwa nayo huo. Hizi ibada za sunna hizi siku sita, kutoa zakatul fitri, yanakuja kuziba ziba mianya na mapungufu ambayo yamejitokeza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tusiziache hizi ibada kuzitekeleza. Ndugu zangu katika imani, i'lamu ayuha almuslim, tambua, fahamu ewe ndugu yangu Muislamu ya kwamba anna alamata qabuli saumi, hakika alama kubwa ya kukubalika, ya kujua wewe kwamba funga yako imekubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani, an takuna hala al-abdi, ni kuwa hali ya mja baada Ramadhani ahsan, yani baada ya Ramadhani awe na hali mzuri zaidi. Maana yake ni kwamba huyu mja alipokaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa anatoa, alikuwa anasaidia watu, alikuwa anafanya mambo ya kheri mengi tu. Kwa hiyo sasa baada ya kuisha Ramadhani, yani ufanye zaidi kuliko ulivyokawa huku siku za nyuma, mimma kana alayhi qabla, kuliko yale masiku aliyekawa kabla yake. Qala al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, anasema huyu imamu, alamatu qabuli taati, alama na dalili ya kukubaliwa taa yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, antusila, ni kule kuendeleza kuunganisha bitaati na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wa alama taraddiha, na alama ya kukataliwa ibada yako, antusala bil maasiya, ni kuunganisha ibada yako na maasi. Maana yake tukawa tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukaendelea kufanya maasi. Jihukumu juu ya kwamba ibada yako hii ina wasiwasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ukubaliaji wake. Wa akhira, na cha kumalizia ndugu zangu katika imani, yaqulu Maulana tabaraka wa taala, anasema Mola wetu mtukufu, ha antum haulai tud'auna litunfiqu fi sabilillah, hivi ni nyinyi ndiye ambao munaitwa katika kutoa mali zenu kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faminkum man yabkhal, lakini miongoni mwenu wapo wanayeleta ubakhili, wanayefanyia ubakhili katika kutoa mali zao. Kwa hiyo maana yake Allah anasema nyinyi ndiye watu ambao munaitwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutoa vile mlivyoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini cha kusikitisha, faminkum man yabkhal, wapo miongoni mwenu ambao wanaleta ubakhili katika kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yabkhal fa innama yabkhal an nafsihi, atakayeleta ubakhili katika kutoa mali zao kwa ajili ya Allah, basi anajiletea ubakhili katika nafsi yake. Kwa hiyo anajiletea maangamizi yeye mwenyewe. Wallahu alghaniyu wa antumul fuqara, Allah subhanahu wa ta'ala ni tajiri na nyinyi vile vile ni masikini, ni mafukara. Wa in tatawallaw, mkigengeuka haya aliyesema na Allah subhanahu wa ta'ala, anasema yastabdil qauman ghayrakum, Thumma la yakunu amthalakum, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atawaleta, atawabadilisha watu wengine mfano tusiokuwa sisi, alafu hao watakuja kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma la yakunu amthalakum, kisha hawatakuwa mfano wenu nyinyi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuhimiza na kutusisitiza, yani kujitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye njia ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tusilete ubakhili kwa yale kwa vile tulivyoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukileta ubakhili, Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anakujua, na vile vile anaweza akakubadilisha akamleta mwingine ambaye hatakuwa mfano wetu sisi. Ndugu zangu katika iman, fa usikum wa iyaya bitaqwallah, na wausieni huku nikijihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni mwezi mosi Shawwal, ni haramu kufunga siku hii ya leo, ni haramu. Ukisikia haramu, kaharamisha mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo simu alaikum, ninawahusieni wale ambao wanaendelea na funga. Haya maneno si kusema kama tunasema sisi, tunayanukuu tu. Kwa hiyo Mtume anasema hivyo, ameharamisha yani siku mbili kufunga Muislamu, yaumul Eid al-Fitri, siku ya Eid ya Fitri kwa leo na siku ile ya Eid ya kuchinja. Siku hizi ni haramu Muislamu kufunga. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada yetu ya Ramadhani. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada yetu ya kisimamu laili. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atujalie ibada zetu tulizofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani aiweke katika mizani alhasanati. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie, atuwekee magumu na uzito katika kuyaendea maasi na madhambi. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tufanyie uwepesi kuyaendea mambo yaliyokuwa ya kheri. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu mtangazaji, napenda tu kuwatangazia umma ya kwamba tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia sisi Waislamu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kufanya ibada mbalimbali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukamaliza salama salimini. Leo tuko katika furaha na sikukuu ya Eid al-Fitri. Yaani shukrani yangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nashukuru kwa sababu Waislamu walioitikia ni wengi, yani wameitikia sana hii ibada ya Eid. Kwa hiyo yani kwa ufupi ndio hivyo ya kwamba tunashukuru.
Unawaambia nini wale ambao walikuwa wanajisingizia labda wanaomba vidonda vya tumbo, mwezi mtukufu wa Ramadhani wakaona kama ni mrefu, na kwamba Ramadhani imeisha, hawakupata chochote?
Yani kwa hawa ambao walikuwa, kama mtu alikuwa anaumwa kweli ya kwamba alikuwa anaumwa vidonda vya tumbo kabisa, Allah mwenyewe ndo anamjua, na yeye ana fursa yake na nafasi yake kwamba badala ya kufunga yeye ameambiwa atoe fidia. Kwa hiyo wale ambao hawakufunga kwa maradhi mbalimbali, kwa hiyo wameambiwa kama watoe fidia, na kama hawajatoa fidia Allah mwenyewe ndiye anayejua.
Na kuna kufunga zile siku sita zile, utaratibu wake ukoje?
Taratibu za kufunga siku sita, yani baada tu ya kumaliza imara hadithi ile ya Abi Ayyub al-Ansari anasema ya kwamba man sama Ramadhana thumma atba'u situ min Shawwal kana kasiyami dahri, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha akafuatilizia siku sita za Shawwali ataonekana kama amefunga mwezi, yani mwaka mzima. Kwa hiyo maana yake ni kwamba taratibu zake, kwa hiyo akishamaliza kabisa moja kwa moja kufunga Ramadhani anaendelea na kufunga siku sita, na zina utaratibu zake. Kwa wale ambao walikuwa wanadaiwa mathalan mwezi wa Ramadhani waliacha siku mbili, siku tatu, siku kadhaa hawakufunga kwa dharura za kisheria. Kwa kisha maliza Ramadhani hii wanatakiwa walipe kwanza yale madeni, alafu ndo wafunge siku sita hizi. Na iwapo alikuwa mwezi mzima hajafunga na ana imani ya kufunga hizi siku sita, Basi anaweza akafunga siku 6 alafu baadaye akalipa zile siku za Ramadhani ambaye alikuwa anadaiwa. Lakini kwa utaratibu zinatakiwa yalipwe kwanza madeni ya Allah alafu ndo ufunge hizi siku 6.
Haya, sawa, shukrani sana.
Barakallahu lak.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, nafahamika kwa jina la Bizena Mtamba, ni mlezi na mwenyekiti wa kituo hiki cha Arafa, kituo ambacho kinajihusisha na malezi ya watoto mayatima. Kama tunavyoona watoto wangu leo wamependeza kweli kweli. Alhamdulillah, namshukuru Mungu kwa wale wote ambao wamenipa support ya kuwapendezesha watoto hawa. Watoto wote wa kike, watoto wa kiume, wote wamekaa mashallah kabisa. Hata hivyo nahitajika tena kupata msaada kwenu. Kwa yote ambaye ataguswa na hili, basi naomba kunitembelea hapa na kwa jambo lolote lile kuweza kujitolea katika kituo hiki. Kuna vitu vingi vinahitajika bado havijakamilika bado, na kama tunavyoona hivi, hawa ni baadhi ya watoto tu, wengine wameshatawanyika tawanyika hapa kwa furaha na nini. Kwa hivyo tunawakaribisheni katika kuja kufurahi na hawa watoto. Tunaidi hapa za siku mbili, leo na kesho. Kwa hiyo kwa yote atakayekuwa amefika basi atakuwa hajafanya makosa. Kwa hiyo ni naye hapa nao vijana wangu ambao wamelelewa katika kituo hiki mpaka sasa hivi wamekuwa. Nikianza na mwanangu huyo Anasi Musa, ni katika watoto wangu ambao nimewalea mwenyewe mpaka sasa hivi amefikia ukubwa huu. Ninaye mwingine Halidi Sogea. Hao wote ni katika watoto ambao wamelelewa katika kituo hiki mpaka sasa hivi kwa wakubwa na wanasaidia katika malezi ya kuwalea wenzao wadogo wadogo. Na nao watoto wa kike hapa wengi tu, wengine hawapo. Naye huyu kidogo si mkubwa sana, lakini naye yupo katika kituo hiki. Mashallah, sogeni nyuma kidogo, mtabomoa nani. Ana sisalimie na itoa shukrani zako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kutekeleza ibada hii ya Eid baada ya kukamilisha ibada ya Ramadhani, na Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuwe ni miongoni mwa wale ambao wameachwa huru na moto. Kama mnavyoona tuko na vijana wenzetu hapa ambao kwa sasa wao wapo moja kwa moja katika kituo hiki wanalelewa, na sisi tulipita hapa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hiki kituo alhamdulillah kinatoa vijana mpaka wanakuja kufikia umri wao wa kuweza kujitegemea, watakuwa wamelelewa katika mazingira mazuri. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayekuwa anahitaji fadhila ambazo Mtume ameziahidi kutokana na fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hapa ndipo mahala pake.
Haya, Halidi fanya haraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia siku ya leo, siku ya Eid, kwa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuliokuwa wote hapa ni sisi ambao tumelelewa na Bi Zena Mtamba. Tunaye furaha kushukuru kuwa pamoja na sisi kufurahi kama hivi, kupendeza kama hivi, kupendezeshwa na wale waliotudhamini. Tuwashukuru wote na tuendelee kufurahi kwa hiyo siku yetu kwa mambo yaliyokuwa ya kheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Zuhura binti Masudi Mfaume, ni mlezi wa hapa pa mayatima. Niko na mwenzangu Bi Hamida Hakika na kiongozi wetu mkuu kabisa Zainab Mtamba, Zainab Juma Mtamba, na kuna mwingine Rabia Musa, ila hapa hayupo. Sisi ndo waasisi wa kituo hiki, alhamdulillah. Karibuni sana, tunaomba msaada yenu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwa jina naitwa Hamida Hakika, ni katibu wa taasisi hii. Tunamshukuru Mungu kwa kufika siku hii ya Idi. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, tumeswali salama alhamdulillah. Pia mbele yetu tuna watoto yatima ambao ni tunawalea hapa shuleni kwetu. Mashaallah, wamependeza. Kwa wale wadau ambao wameshiriki kuwavesha watoto wetu tunashukuru sana. Shukurani zetu tunazipeleka kwenu. Allah akuzidishieni. Pia tunaomba yeyote mwenye kuona video hii kwamba bado tuna uhitaji mwingi kupitia watoto wetu yatima, Kwanza kituo ndo kichanga kabisa, tunaanza, mambo ni magumu. Kwa hiyo mwenye kuguswa na hili tunaomba alete vile ambavyo vyenye uhitaji ambao watoto wanahitajia, ikiwemo vyakula, mavazi na vitu vingine. Na kama hivyo uzio wetu bado hatujachapia. Karibuni sana sana sana. Pia karibuni katika michezo leo, wale waliokuwa karibu na wale waliokuwa mbali. Yeyote mwenye kuguswa na hili kwamba kama anashindwa kufika mwenyewe hapa, tutampa namba ya simu ya mwenyekiti, kwamba hata kama yuko mbali anaweza akatuma kwenye namba ya simu ya mwenyekiti wetu, kiongozi wetu mkubwa kabisa ambaye anatulea hapa mpaka sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu anatulea vizuri. Namba ya simu ni 078445 2650. Mwenye kuwa na chochote basi tunakiomba utume kwenye namba hii ya mwenyekiti wetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.